Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni Uganda The Cranes ambao nao pia wametua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Taifa Stars, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa kwanza pale kwenye taifa la Misri ambapo Uganda waliutohoa wa taifa hilo kuwa kama uwanja wao wa nyumbani kwa ajili ya mchezo wa kwanza. Nyota hao namuona Emmanuel Okwi, kocha mkuu Micho na nyota wengine. Mchezo huu wa kwanza Uganda walipoteza kwa goli moja na Tanzania kufanikiwa kuchukua alama tatu, lakini wamerudi tena Tanzania ikiwa ni mchezo wa pili ambao unachezwa hapa nyumbani Tanzania, ni kufuzu AFCON mwaka 2023 pale kwenye taifa la Ivory Coast. Uganda nao wametua usiku huu, lengo ni kukimenya dhidi ya Stars, kutafuta tiketi ya kwenda kwenye michuano ya AFCON pale Ivory Coast mwaka 2023. Kama unavyoona jopo hilo la wachezaji wa Uganda The Cranes nao wakiwa wametua hapa kwenye ardhi ya Tanzania. The Cranes hawa wakiwa wanazidi kutua ama kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na kubwa ni mchezo wa siku ya Jumanne dhidi ya Taifa Stars, mchezo ambao unapigwa pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni kutafuta tiketi ya kuelekea kwenye michuano ya AFCON mwaka huu. Unamwona pia nyota ambaye anazungumzwa sana Tanzania, Bobos, akiwa naye ni mmoja wa wachezaji ambao wametua hapa Tanzania na kikosi cha The Cranes kukipiga dhidi ya Stars kunako siku ya Jumanne kutafuta tiketi ya kuelekea pale Ivory Coast. Kama unavyoona hapo kwa utaratibu, wengine hao wanazidi kumiminika, technical staff ya Uganda The Cranes hiyo, kwa utulivu wa namna yake wakiwa wanatua hapa kunako uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere wa Dar es Salaam, na nyota hao kadha wa kadha kama unavyoona, baadhi wamekuwa na dalili kama majeraha hivi, ona nyota huyu anachechemea, lakini sio sababu ama sio haitakwamisha kwa namna moja ama nyingine kwa wao kuto kukimenya dhidi ya Spurs, dhidi ya
First of all, this is a blessing in disguise for us, having in mind that in previous times you play one match, then three months you need to feel the pain if you have lost. Now we have 96 hours after we are playing new match. I have the highest degree of respect to the team of Tanzania that has really matured from the point that is paying you back. You have two quarterfinalists, Champions League and Confederation Cup. You are having the players that have matured outside playing professional football, and you have really a team that has reached its football peak the way we have reached to 2017. However, with us, we are a team in transition that has very many young players. And in first match, I think a match was very balanced, that from the point of territorial advantage and many statistical aspects, we have been on top of the game. However, the most important aspect of the game is scoring the goal, and that is what is only counting. You score the goal, you have won the game. Congratulations. However, I'm very happy coming here to Dar es Salaam. Benjamin Mkapa is a stadium where not many teams are happy to come. For me, I'm extremely happy to come in a very good football environment, football atmosphere, because Tanzanians know football, they will support their team, but in the same moment, we shall have our chance to apply ourselves in the best possible way. We represent a proud nation, we are your neighbors, we have the highest degree of respect for you. However, self-respect is something what we need to call upon on Tuesday's match and to present our best possible performances. And great chance for our young team to turn from boys to become the men in front of presence of the crowd on the stadium and against very, very good team of Tanzania, with all due respect to the coach Adel Amrouche. And
Coach, tell us what's your main target on this second leg game?
Boss, target is always one, but I don't want to speak about the target. I want to speak about the practical issues that bring to that target. And those are that we need to take care in moment where we need to give to Tanzania the maximum of respect moment when they get the ball, having in mind that you are having individuals that are very good. And is meaning moment when we lose the ball, moment when your team is in possession in open play and set pieces, we need to take care in that. In the same moment, we need to show elements of positive sport arrogance, moment when we win the ball, the way we come forward and the way we attack your goal. It will be a game where we really need to present the best Of the best we could and can. Is a perfect chance for us for whatever was pain of losing the match in neutral ground in Ismailia, that here we are coming with an intention to give respect to opponent when you have the ball and to totally disrespect you when we have the ball. Is meaning and balance between respecting and disrespecting is and formula for the match. Who will succeed the way one ball decided there. Football is an open game, give chance to everyone. I believe that football, with what we plan to put on the field, will pay us back. Want to invite all the people to come to watch. We are neighbors, brothers. I know how this country loves football in a special way, like nobody else in Africa. And it is an honor, pleasure and privilege to come and play in front of such a environment and such a crowd that loves, understands, and is so passionate about the game of football.
Coach, you have only 1 point in the group standing.
Boss, that does not count. For us, is African Cup of Nations in Ivory Coast final on Tuesday. I don't know what you are talking about. The way it is, 1 point could be more, even there could be where we have been playing. However, whatever is behind us, we have no right to be pro-reactive. What is behind us, what is in front of us is all what is counting. There is one rule in football that is saying, and that is you are as good as your first next match. Let us see.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.